Tulivyofanikiwa kuwatoa Brazil, sasa tukuja kushangilia pale, ule kaka tukafika tumekumbatiana.
Wacha bwana.
Yaani kwenye kuhangaika hangaika lile goli lilivyoingia pale, sasa sijui walifika kwenye penalty, sijui ilikuwepoje walivyoshangilia pale, basi mimi yule kaka kwamba tumekumbatiana pale, nikamwambia Shem, tulishakubaliana kwamba tukifanikiwa uondoke.
Mm. Mm.
Tulisha beti kwamba sisi tukifunga aondoke, tukifungwa anaondoka.
Mhm.
Sasa sisi tumefunga aondoki.
Mhm.
Tukaa tumekaa zetu pale na vile sasa kumbuka bado mtoto yupo na mtoto bado so wa kusema nini kunyonya, si lazima eti kunyonya kwa na mama yake si inahitajika kwa sababu bado mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Hata mimi ili nivuruge vizuri kule kwa Azizi, sasa ibidi niwaambie inabidi tumpigie fulani simu atuletee mtoto. Nikajifanya kama nimekosea kuongea, lakini ile swala tumeshaliharibu, mwanaume ajue kwamba yule ana nini, ana mtoto.
Ana mtoto. Yaani unajipakulia wewe minyama sasa hapo.
Ehe, nataka namtaka yule mwanaume.
Mhm.
Basi hujai kuniambia, ilikuwa surprise. Baadaye Aziza, shoga, umezingua nakwambia, umeniharibia mimi, kwa sitaki mwanaume ajue hivi na vile.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, kawaida, achana na hayo mambo.
Mm.
Mwanae pale akaletwa, mwanaume sasa shakubali anabaki pale.
Mm.
Basi mwanae kaletwa tena, Aziza inabidi ingie naye ndani kwa ajili ya kwenda kumbembeleza mtoto amlaze. Mimi si ndo nabaki naye sebleni. Kwa ule muda mfupi tutabadilishana stori mbili tatu.
Mm.
Basi ikafika sehemu ile akaniambia ikabidi kabisa unipe namba yako kwa sababu kuna biashara umeniambia unayo unamiliki, na mimi kwa natamani nifanye hiyo biashara.
Mm. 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 Mhm.
Tukabadilishana namba pale kabla Aziza kufanyaje kurudi.
Mm.
Tumekaa muda umefika, yeye mwenyewe na Aziza wameingia chumbani kwao, mimi nimeingia chumbani kwangu, tumelala. Asubuhi yule mwanaume kaamka mapema na Aziza kamwaga, kaondoka. Mimi nakuja kuamka mwanaume hayupo.
Mm.
Baada ya siku mbili tatu, mimi akanipigia simu, vipi unaendeleaje?
Mm.
Sasa tukaonana, nikamwambia yeye njoo nyumbani. Akaniambia nataka nionane na wewe sehemu ambako huyo mwenzio hayupo.
Mhm.
Pale kiroho kikafanya tiki,
Mm.
kwa sababu ingekuwepo sio swala la kimapenzi wala kimahusiano, angesema na Aziza afanyeje, awepo.
Awe. Ndio.
Kwa hiyo nikashajua huyu ana lake jambo, na mimi mtu mzima kujiongeza.
Anataka kujaa kwenye mfumo.
Ehe.
Mhm.
Basi unatoka kazini saa ngapi? Kwa muda fulani, muda wote tu ukinitaka mimi nitakuja. Basi tuonane sehemu fulani. Mimi nikatoka kule haraka haraka nikaenda kuonana naye. Basi nilipofika kule hajaleta swala la mapenzi wala nini, akaanza kuingia swala la biashara.
Mm.
Basi akawa ameniboa, mimi nimeboeka, nimerudi nyumbani.
Mm.
Aziza akaniambia kwamba ile alishaondoka, nimempigia video call yuko Arusha. Ya wakati Aziza ananiambia amempigia video call yuko Arusha, na muda ambao mimi nilikuwepo naye.
Mm. No.
Sasa mimi kumuelezea nilikuwa naye nashindwa, lakini ndio muda ambao Aziza anakwambia nilimpigia video call alikuwa kashafika Arusha.
Mhm.
Yaani mtu anakwambia fulani kafika Arusha sasa hivi tunavyoongea. Tuseme sasa hivi saa 11 na dakika 28.
Mm.
Wewe uniambia niliongea na Juma, nimempigia video call yuko South Africa. Alafu mimi saa hizi ukute mimi nipo naye sehemu fulani nimekaa tunaongea.
Na ukashindwa kumwambia kwa sababu uliutoroka kwenda kuonana naye kwa siri.
Kwa sababu umeendaje?
Mm.
Nikaa siwezi. Basi tumekaa kama siku mbili tatu, amekuja tena.
Mm.
Tumekaa hivi, mara huyu akaondoka Arusha. Tume nini, mapenzi akawa yanaendelea.
Mm.
Siku zikawa zinaenda, siku zikaenda kama wiki mbili hivi mbele.
Mm. Ah.
Aziza akaniambia, shoga, mimi nina langu jambo, naona kama nimelivumilia lakini niliseme.
Mm. Mm.
Nikamwambia kitu gani tena wa ubani? Akaniambia, shoga, unavyomwona ule mwanaume toka mvojiana naye mpaka leo hatujawahi kulala.
Mm. Mm.
Nikamwambia mjawahi kulala vipi? Mbona kama unanitania? Akaniambia simjui alivyo, hanijui.
Mhm.
Nikamwambia kivipi, mbona Aziza unakuwa unaniambia vitu vya ajabu?
Mm.
Akaniambia simjui tu, mbona tukienda tukilala analala nguo zake zote,
Yaani hana shughuli.
analala na nguo zake kwanza, hizo nguo zenyewe havui.
Mm.
Akaniambia sijui ule mkono wa sweta shoga yangu, sijui ni kibamia.
Mm.
Nikamwambia bora kibamia, bora vingogwe vinakuwa kidogo vigumugumu sana linaendelea, lakini kama atakuwa mkono wa sweta sasa tunamnyambua tena, ndio maana hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia alafu ana utajiri mkubwa, si ikawa ni mambo ya masharti au akawa mwenzetu.
Mhm.
Tukawa tunajiuliza mimi na nani na Aziza,
Aziz. Mhm.
majibu hatupati.
Ndio.
Hela anampa, yani Aziza hela alizokuwepo nazo yeye, yule mwanaume anamnunulia tena kila kitu.
Mm.
Yani ni mwanaume ambaye anaonekana ana hela nyingi, lakini na anajua kuja, lakini anakwambia hata kwenda kuoga wote hatakaje hicho kitu.
Na anajua kujali. Mhm.
Nikamwambia labda shoga hajakupenda, hujamtamanisha, kataka kujua kuna mambo shoga yangu hujajua kufanya.
Mm.
Yaani, kuna vitu hujavijua, ushazoea kupika mboga na kitunguu peke yake.
Mm.
Shoga, kuna viungo, hebu tia viungo tuone.
Mm. Nampa mbinu.
Naambia hebu tia viungo
Mm.
tuone. Na kuja kaniambia, shoga, mimi nimeshindwa shoga yangu, ila kwa sababu nakuamini, kizuri kula na ndugu yako, hebu mjaribu wewe.
Mm. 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 Mhm.
Nikamwambia haina shida, naomba namba. Kumbe namba nilikuwa nayo.
Ehe, na mlikuwa mashoga kweli kweli mpaka mnapeana hizo connection kweli.
Ushoga shoga shoga kweli.
Mhm.
Akanipa namba. Sasa ananipa namba tena, mimi maajabu sana, kwa sababu si ni swala tu la kwanza kumwambia nimekumisi, tuonane, sijui nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume anajifanya kweli mwaminifu kwa mwanamke wake, hataki kusaliti, hataki nini.
Mm. Mm.
Akawa basi ameshazoea, anaenda kwa Aziza, anakaa, anamchukulia mtoto, anarudi, anafanya hivi, anarudi, wanaishi wanaishi. Kapita kama wiki moja hivi, wiki ya pili
Mm.
akawa ametoka asubuhi, amemchukua mtoto Aziza akatoka naye
Mhm.
uko kwa Aziza. Sasa alipokuwa anaishi Aziza kule,
Mm.
kamchukua mtoto, wanaishi na msichana wa kazi, lakini si mwanaume anakuja,
Ndio.
amechukua mtoto akaondoka naye,
Mm.
kaondoka naye sijui kwenye mazoezi alivyosema.
Mm.
Aziza anasubiria saa 2 mtoto na bwana hajarudi.
Mm.
Saa 3 mtoto na bwana hajarudi. Saa 4 mtoto na bwana hajafanyaje?
Ajabu.
Hajarudi.
Yaani mtoto kaondoka na baba yake wa kambo huyo.
Ndio wametoka toka asubuhi kama saa 10 na saa 12,
Mhm. Mm.
Yaani kama saa 12 saa 1, lakini ishafika saa 4 hawajarudi.
Mm.
Lakini Aziza hakushtuka kwa sababu anaona bado ni mida ambayo inawezekana bado mtu yuko mazoezini, na kwa sababu ni ratiba yake ambayo ashafanyaje, ashaizoea
Mm. Aha. Kwa hiyo ilifika mahala wakawa wanaishi pamoja.
kaka. Yaani akawa anakuja sasa siku mbili tatu hivi anakaa kwa Aziza, wiki anakaa kwa Aziza, wiki kaondoka kwenye shughuli zake, siku mbili yupo kwa Aziza, wiki mbili kaondoka.
Mm. Ah, okay. Okay. Mhm.
Anakaa Aziza anasubiria mpaka saa 6, anaanza kumpigia simu, mpenzi, nipike nini? Mwanaume hapatikani.
Mm.
Anampigia simu mwanaume hapatikani.
Mhm.
Sasa na ndio muda ambao Aziza mimi ananipigia simu, ananiambia fulani sijui kanibloku, naambiwa hapatikani, hebu mpigie.
Mm.
Na mimi nikimpigia simu vile vile hapatikani.
Mhm.
Kuna akaniambia hebu labda kwa sababu namba yako na yenyewe anayo, hebu tumia namba ya mtu mwingine,
Mm.
jaribu kumpigia.
Mm.
Kwani mimi nikachukua namba ya mtu mwingine kwanza, namba kabla hata sijachukua namba ya mtu mwingine, kuna namba yangu nyingine ambayo nilikuwepo nayo, nikampigia vile vile haipatikani.
Mm. Mm.
Nikachukua namba ya mfanyakazi wangu pale dukani nikampigia, nilivyompigia vile vile namba ifanyaje, haipatikani.
Ipatikane.
Aziza akashaanza kuwa na wasiwasi,
Wenge linaanza.
wenye nishaanza kumpata. Alafu kumbuka, mwanaume hajawahi kumpeleka kwake, kila anapokutana naye Arusha anakutana naye hotelini.
Mhm. Mhm.
Yaani hajai kujua anakaa wapi, ajui alipo vitu ajui.
Mhm.
Sana sana acha kumpeleka kwenye shamba moja la vitunguu, akamwambia analima vitunguu.
Mm.
Yaani anakwambia kwamba biashara kubwa anayofanya inampatia hela nje ya huo uinjinia, kwamba jamaa anafanyaje, anauza vitunguu.
Mhm.
Toka Aziza anajuana na yule bwana, hajawahi kumuona na rafiki, hajawahi kumwambia na ndugu. Yaani kwa kifupi, Aziza ajui anamtafutia wapi.
Mm.
Imefika saa 9, saa 10, mwanaume hajarudi, hapatikani, na kaondoka na mtoto.
Eh, bwana.
Saa 11 imefika, tunasubiria pale risiti za TRA tufunge biashara tufanye mambo mengine. Aziza ananipigia simu, naomba njoo kwangu, mimi uvumilivu umenishinda, naomba njoo. Mimi nilivyotoka Kariakoo moja kwa moja mpaka kwa Aziza,
Mm.
nimemkuta kashangaika, kakaa, kasimama, kachoka, kaniambia patikana na mtoto mpaka saizi hajarudi.
Mm.
Nikamwambia kwani alipotoka alisemaje? Akatoka akasema anaenda kwenye mazoezi.
Ndio.
Mazoezi anaenda sehemu fulani, twende.
Ndio.
Tukaenda mpaka ile sehemu, jamani, hapa tunamuulizia mtu, picha tunayo, tunamuulizia mtu fulani hivi alikuja, akasema yeye alikuja na mtoto lakini alishaondoka.
Mm. Mm.
Aliondoka toka saa 4.
Ndio.
Aliondoka toka saa 4.
Mapema tu.
Haya, asubuhi ambayo ndio muda wa kawaida ule mwanaume anarudi asikia huko kwenye mazoezi.
Mhm.
Anapotuambia vile ni wale watu wanaofanya kazi kwa kwenye ile gym.
Mm.
Anamwambia kabisa alifika na alikuja na mtoto, mtoto ndio huyu, tunapomuonesha picha anaitika.
Mm.
Aliondoka toka saa 4.
Mhm.
Mtu hapatikani.
Mhm.
Saa 11 hiyo hapo. Nikamwambia Aziza, ndo tuende kwenye misikiti. Tuende kituo cha polisi. Lakini kituo cha polisi wanakuambia mpaka ipite masaa mangapi? Wana muda.
Mm.
Sasa mtu kaondoka saa 6 aonekane saa 8 uende kituo cha polisi, wanakuambia si masaa 12, si masaa 24.
Mm.
Asipoonekana ndo mje mtoe taarifa.
Mhm.
Tukarudi nyumbani kujikusanya. Mtu atatokea hapa, atatokea pale Golden, hamna.
Mm. Mm.
Upo kwa Aziza tunasubiri ninavyokuambia. Mtu ataijia hapa, ataijia pale saa 3 hiyo.
Na simu bado hazipatikani.
Simu haipatikani ninavyokuambia.
Eh bwana.
Imefika saa 3 tukatoka tena pale kwa sababu anaendaga mazoezi mara mbili kwa siku.
Mm.
Twende pale, tukarudi tena mpaka pale ile sehemu ambako anaendaga kufanya mazoezi.
Mm.
Tulipofika pale akasema katoka hapa sio muda.
Mm.
Sio muda katoka kaelekea hivi.
Mm.
Yaani mmemchelewa kidogo alirudi. Na tulimwambia unatafutwa.
Na mtoto? Na mtoto.
Na mtoto yupo naye.
Mhm.
Katoka yani yule kaka anakwambia ni mmepishana na mmepishana ni sekunde.
Mm.
Basi tukarudi tukaingia kwenye gari tukaelekea sana ile njia.
Mm.
Kila mtu unajua mtu ambaye anatumia gari au usafiri wowote ambao yani akisha kutoka kama dakika 5 10 kwa foleni afu kaja kaingilia gari nyingine, gari nyingine ikakuziba, unajua ni ngumu kumpata.
Eh, ni ngumu.
Hata kama ni hapo na hapa.
Mm.
Tunaangalia barabarani tunatoa macho gari, tunajua aliondoka nayo gari yake gari fulani namba fulani.
Mm.
Barabarani tunatoa macho kuti mpaka foleni imesimama, tunashuka tunatembea katikati ya foleni tunaangalia.
Mm.
Hamna mtu.
Mhm.
Baadaye tukaondoka.
Mm.
Tukarudi pale sehemu ya mazoezi kwamba jamani, kesho asubuhi mkimuona tunaomba mtupigie simu. Haya sawa, tukarudi nyumbani kwa Aziza.
Mm. Mhm.
Hapalaliki hivyo.
Mawazo.
Hapalaliki.
Simu bado hazipatikani.
Hapakaliki mawazo. Simu hapatikani kama ninavyokuambia, simu hapatikani.
Mhm.
Tumekaa muda unazidi kwenda.
Mm.
Tumekaa muda unazidi kwenda. Masaa yanazidi kwenda mpaka imefika saa 7, saa 8.
Mm. Siku hiyo.
Simu sasa ndio haipatikani kabisa. Ndio usiku saa 9, saa 10, saa 11.
Mm. Mm. Mm.
Aziza uvumilivu ukamshika, akaniambia twende pale pale tukamsubirie. Uombe tunakuja kwenda saa 1 sijui saa ngapi, tunakuja kukuta kashafanyaje?
Hapo hapo jimu. Shatoka.
Kashaondoka.
Mm.
Twende pale pale tukamsubirie.
Mhm.
Sie tena sawa.
Mm.
Tukatoka pale tukaenda mpaka pale kwenye mazoezi. Watu wanaenda saa 11 wapo, saa 12 wapo, saa 1 imefika tuko pale, saa 2 imefika tuko pale, saa 3 imefika tuko pale, saa 4 imefika, saa 5 mpaka pale pako wazi, hamna mtu, ule mtu hajaja.
Eh, bwana we.
Nikaambia sasa twende kituo cha polisi, masaa 24 yashafanyaje? Yashapita.
Mm.
Tukaenda kituo cha polisi tukatoa taarifa, mwanetu alichukuliwa na mtu fulani jana muda fulani, hajaonekana mpaka muda huu na simu ipatikane.
Mm.
Shanielewa vizuri?
Ndio.
Tukarudi nyumbani sasa.
Mm.
Msikitini wapi?
Mm.
Aidha Aziza ashapagawa.
Mm.
Mimi mwenyewe napata mawazo.
Mhm.
Napata mawazo sielewi mtoto yaani kisha linalotokea pale alifahamiki mtoto kaondoka mazingira gani?
Ndio.
Sio, naelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Haifahamiki mtoto kaondoka mazingira gani.
Mm.
Anatangazwa huku, anatangazwa kule, ile siku ikapita mtoto haonekani wala mwanaume haonekani.